Mkutano uliofanywa ulikuwa tarehe 6, sio tarehe ngapi? Ndio ulioidhinisha kwamba Bwana Yusuf Manji kama mwenyekiti wa Young Africans akodishwe. Ajabu. Ajabu yenyewe ni vipi? Kipengele cha sheria, Bwana Yusuf amechaguliwa pamoja na wajumbe 8 wanayemzunguka kuunda kamati kuu. Na kwa mujibu wa katiba yetu, nadhani ataingia mwenzangu kuzungumzia mambo ya katiba sana. Kwa mujibu wa katiba yetu inaeleza kwamba endapo kutakuwa na mkutano wa dharura, basi mwenyekiti anashauriwa aanze kukubaliana na wajumbe wake na kutoa labda lile neno ambalo analoliona linataka lifanyike au litendwe au lisemwe, kamati imruhusu wakubaliane. Sasa mwenyekiti basi itisha mkutano. Kwa kuwa bwana mkubwa hakufanya hivyo, akawa ameweka tu agenda mbili kubwa katika mkutano huo ambao unasemekana ni wa dharura. Moja, kuwafukuza wajumbe ambao tuliowachagua kihalali pamoja na yeye. Aliyefukuzwa ni Bwana Ayubu Nyenze, aliyefukuzwa ni Bwana Salumu Mkemi, aliyefukuzwa ni Bwana Hashim, mimi humwita sana mdogo wangu yule askari, bila sababu za kimsingi, hoja, maelezo, makosa yao. Na wenye wajibu wa kufanya hivyo ni wanachama. Tunaona ajabu mpaka leo kwamba wale wameondolewa wanachama kwa makosa yepi? La pili lililokuwa katika mkutano ule, baada ya mheshimiwa mwenyekiti kujenga sintofahamu na kujenga hamasa za hasira katika mkutano wake ambao ulikuwa haupo katika utaratibu wa kisheria, anatoa pendekezo la kwamba mimi nataka nikodishwe Yanga. Ndani ya mkutano ule ule akatokea kuwepo mmoja katika watu tunayesema kwamba ni wadhamini. Tulikuwa tunadanganywa hivyo, ni wadhamini, lakini itafikia mahala mwenzangu ataeleza kwamba hao si wadhamini na sheria zitafuata mkondo wake. Kujipachika cheo ambacho kisheria hakihusiki na kutoa mali ya mtu ni kosa la jinai. Lakini huko mimi siendi, maanake mwenzangu yupo ataeleza zaidi. Bwana mkubwa huyo kama mdhamini anasema mimi niko peke yangu hapa, nitalichukua hili kuwapelekea wenzangu, tutaketi, tutawaita wanasheria wetu watutafsirie, watueleze faida na kila kitu. Hatimaye baada ya kusha kuelewa sisi tutawaita wamiliki, yani ndio wanachama, kuwafahamisha. Sasa wanachama watupe go ahead, tieni saini, tumekubaliana, au msitie saini, hatukukubaliana. Badala yake tunaambiwa baada ya mkutano siku ya 4 wadhamini wawe wametia saini, na kama hawakufanya hivyo mheshimiwa atajiondoa. Lakini leo hivi ukiniambia kwamba Yanga imekodishwa, naamini kwamba sawa na mtu ambaye wamefiwa. Sasa hata hao waliofiwa, hata hao watu wamefiwa, wanapotaka kwenda kuchukua masufuria au masinia watashauriana, bwana, tukachukua masufuria mangapi, masinia mangapi? Ndio imekodishwa. Young Africans iliyoanzishwa toka mwaka 1935. Yanga hii yenye history katika nchi hii, tunasema kwamba hilo haliwezekani kisheria na kimwenendo na makubaliano. Tunaona uchungu sana kurudishwa na yule ambaye yeye mwenyewe kwa nafsi yake alijitolea mpaka kufikia huu umoja tulionao. Na mwisho tutapata judgment kwamba kila anayevunja katiba, katiba inamhukumu. Sasa nielezee tu kwamba Tuna mithali fulani tunaambiwa kwamba mpende rafiki yako kiasi, siku moja atakuja kuwa adui yako. Mchukie adui yako kiasi, siku moja atakuja kuwa mpenzi wako.
Katika kuliweka sawa jambo hili, kuna mambo tuliokubaliana kwenye mwafaka ambaye kwa ufupi aliyasema, lakini kama haitoshi, mwafaka huu tulisajili mahakamani chini ya Jaji Angela Kileo. Maana kwa sheria hii iheshimiwe na kila mwanachama wa Yanga. Na katika kutafuta mafanikio ili twende kisasa zaidi, kwenye katiba yetu ibara ya 56 ambayo ndo kampuni baba yangu alikuwa anaelezea muundo wa kampuni, inasema katika mkutano mkuu wa uchaguzi, baada ya kuchagua wale viongozi wa klabu, tutachagua wanachama wawili watakaokwenda kuunda bodi ya kampuni ili kulinda maslahi ya klabu. Endapo kampuni inataka timu kushuka chini, wataingia makubaliano ya kisheria, klabu ikiwakilishwa na katibu mkuu, ili kulinda maslahi ya klabu. Lakini leo anapotokea mtu anasema Yanga hawataki maendeleo, tunataka maendeleo gani? Sababu tunaitwa Yanga kwanza kwa mujibu wa katiba. Kifungu cha kwanza kinachofuata tutambulike Yanga ni ibara ya 6. Hii inatamka mwanachama. Ibara ya 7 ni utaratibu wa kuomba kufikia kwa mwanachama. Lakini leo hii ni waandishi mashahidi, hii ATM sio mali ya Yanga. Hata ukisoma kwamba hii mali benki ya Posta. Na wamefanya hivi kwa makusudi ili sasa kuipeleka hapa wanapoitaka wao. Ndio maana leo mikutano ya Yanga haikaliki, imetawala zogo na kwa sababu hii kwanza sio kadi sahihi ya Yanga. Lakini watu kwa mapenzi na hawaelewi wanachukua. Na hii ndio maana kadi zama gharama yake shilingi 10,000. Sasa hii inapingana na katiba. Kwenye katiba Yanga ibara ya 7 kila kitu kimeelekeza. Fomu ni shilingi 1000, gharama ya kadi ni 2000, ada mwaka 12,000. Sasa hii shilingi 10,000 itakuwa kadi. Lakini kama itoshi, kadi ya Yanga lazima ina vitu vilivyofuata. Iwe na saini ya mwenyekiti na katibu. Mimi kwa bahati mbaya kwa udogo wangu hapa leo nimekuja huu wote mzigo wangu. Baadaye nitataka nyinyi mpitie muone kama kuna sura ya mtu nilokopi, nyinyi mtasema. Nimepoteza moja tu. Nimejiunga Yanga mwaka 71. Lakini katika mwafaka huu ndo kuna vitu vimegusa kwamba klabu na kampuni viwepo. Grupu la wadhamini kwa maelekezo ya Lita kulikuwa na wadhamini 7 wa mpito, na nitawataja majina yao yafuatayo. Wa kwanza anasomeka George Mkuchika, wa pili Amiri Ramadhani, tatu Fatuma Karume, 4 Francis Kifukwe, 5 Juma Ali Mwambelo, 6 Juma A Kambi, 7 Abedi Mohamed Abedi. Humu jina la Jibeki Katundu halipo. Lakini kuna hoja nyingine ya kitoto na imejaa kwenye vichwa vya watu. Wanasema kwamba Yusufu anataka kuleta maendeleo Yanga. Mimi nasema si kweli. Hao uliopita ndio huleta maendeleo Yanga. Wazazi wetu ambao wametufanya yetu ite Yanga, Yanga katika mazingira mazuri. Tuna jengo la Mafia, tuna klabu ile na uwanja wa Kaunda. Yusufu anawadanganya watu akisema kwamba yeye anawapa Yanga uwanja, wajenge uwanja, wakati sisi tuna uwanja wetu wa Kaunda pale. Ulikuwa unafanya mazoezi, tulikuwa tunacheza mechi. Uwanja ule umeporomoka, umeanguka. Leo anawapeleka watu kwenye shamba lao. Lakini kama itoshi, kuna watu wanatishiwa amani, watu wanafuatwa majumbani mwao. Hii mali mpaka lini? Sasa ili haki itendeke, busara itumike, hekima itumike, lazima tuheshimu katiba ambayo tumezitunga sisi wenyewe na serikali kwa inafaa wakaziidhinisha ili zifanye kazi. Kwa hiyo tunaomba serikali hili swala ilitatue. Na hawa waliofanya hivi, tunaomba serikali iwachukulie hatua za kisheria. Kwenda kuwadanganya watu wazima, kuambia nyinyi wadhamini wakati wanajua sio wadhamini na wanasainisha. Hii ni aibu na kashfa.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.